Mungu anipe dini au mimi nimpe dini. Mungu anamwelekeza. Nikaribishe Mungu. Kwa majina naitwa Shauri John Bintanye, natokea kijiji cha Kawibiri, kata Sigunga. Hivi huo wote ni mkoa mmoja, yaani kuanzia kule kata ya Sigunga mpaka kufika huku ni mkoa mmoja, lakini kweli kufika Kigoma nilikuwa bado sijafika, yani hata siku moja huku mjini. Sasa nimeshangaa kuona magari mengi huko kwetu palikuwa anapita tu gari moja moja, na nikashangaa kuona watu wenye yani wengi wanapita kwa wingi, wenye sura yani wenye ngozi zingine tofauti kweli. Hapa nimepofika, nimefika mjini na nasikia kwamba nimepata mtu wa kunisomesha. Sasa ndio nimesubiri kwamba mdhamini aweze kuamua maamuzi hayo.
Nini ambacho unawaambia Watanzania sasa kwa kupata nafasi hiyo, unawaambia nini hasa?
Mimi ninachowaambia mimi, yani niliwaahidi tangu mwanzo kwa kwamba mimi nimechofuata huku nimefuata elimu na nitasoma kwa bidii. Kitu kilichonishangaza, imenishangaza tu vitu vingi sana. Cha kwanza nimenunuliwa nguo, nimenunuliwa viatu, nimeenda saluni, unaona. Kunyoa penyewe wananyoa kwa bei kubwa, nguo zenyewe za bei kubwa, jinzi moja shilingi 19,000, shati 15,000, kunyoa panagharamiwa hadi 8,000 nzima. Ila huko kijijini kwetu kunyoa shilingi 1,000, unaona. Hata yani shati 15,000, kunyoa panagharamiwa hadi 8,000 nzima. Ila huko kijijini kwetu kunyoa shilingi 1,000.